A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa. Insha Allah bado tunaendelea kupeana faida katika kipindi hichi cha kujifundisha lugha ya Kiarabu, na bado tunaendelea na topiki yetu ya al-asma'u, majina, na bado tupo na heading yetu inayosema alfawakihu au thimar, alfawakihu au thimar. Bado tunaendelea kusoma matunda, na leo ukiangalia baada ya heading ndogo hapo chini utaona nambari 2. Kwa hiyo leo tupo na majina ya matunda nambari 2. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza unaona video hii, basi tambua kwamba kuna video ambayo kuwa imeshakupita ya majina yetu haya ya matunda, lakini nambari 1. Kwa hiyo leo tupo na matunda nambari 2. Bila kupoteza muda tuende moja kwa moja. Haya, tunda letu la mwanzo leo kabisa ni embe. Embe linaitwaje kwa Kiarabu? Embe kwa Kiarabu ni manju. Manju, manju, manju maanake ni embe. Embe kwa Kiarabu linaitwa manju. Haya, tunda la pili limau. Limau linaitwaje kwa Kiarabu? Limau kwa Kiarabu ni laimunun. Laimunun, laimun, laimun maanake ni limau. Wapo wanaosema kwamba laimun ni ndimu. Limau linaitwa laimunul hindi, lakini sisi tunachukua kwamba laimun ni limau. Ukitaka unasema ndimu, ukitaka limau. Laimun maanake ni limau. Laimunun, laimunun, laimunun maanake ni limau. Haya, tunda jengine ni papai. Papai linaitwaje kwa Kiarabu? Papai kwa Kiarabu ni fifayun. Fifayun, fifayun, fifayun manake ni papai. Fifai, fifai. Ili neno kama linafanana na hicho Kiswahili. Fifai, papai, fifai, papai, fifai, papai. Kwa hiyo papai linaitwaje kwa Kiarabu? Papai, fifai, fifai, fifai maanake ni papai. Haya, tunda jengine ni tende. Tende zinaitwaje kwa Kiarabu? Tende kwa Kiarabu ni tamrun. Tamrun, tamrun, tamrun maanake ni tende. Jamani, tende ina majina mingi sana. Tende ina majina mingi kwa sababu tende, kuna tende ambayo kuwa ni mbichi, ambayo kuwa bado haijapea, haijaiva, ina jina lake. Kuna tende ambayo kuwa ishapea, na kuna kila aina za tende. Lakini sisi tufahamuni kwamba tende inaitwa tamrun. Tamrun, tamrun, tamrun manake ni tende. Tamrun, tamrun, tamrun manake ni tende. Haya, tunda jingine ni tini. Tini inaitwaje kwa Kiarabu au tini zinaitwaje kwa Kiarabu? Tini kwa Kiarabu ni tinun. Tinun, tinun, tinun manake ni tini. Hata katika Qurani imekuja watini wa zaitun. Kwa hiyo tinun manake ni tini, ndio ile ile tinun, tini, tinun, tini. Kwa hiyo tinun manake ni tini. Haya, tunda jingine ni dafu. Dafu linaitwaje kwa Kiarabu? Dafu kwa Kiarabu ni jauzul hindi. Jauzul hindi, jauzul hindi, jauzul hindi maanake ni dafu. Dafu sio nazi. Kuna tofauti baina ya nazi na dafu. Kwa hiyo dafu linaitwa jauzul hindi. Jauzul hindi, jauzul hindi maanake ni dafu. Haya, tunda jengine ni zaituni. Zaituni linaitwaje kwa Kiarabu? Zaituni kwa Kiarabu ni zaitunun. Zaitunun, zaitunun maanake ni Zaituni. Ndio ile ile tunarejea tena katika sura yetu watini wa zaitun. Kwa hiyo zaitunun manake ni zaituni, zaitunun zaituni, zaitunun zaituni. Haya, tunda jengine ni hindi. Hindi linaitwaje kwa Kiarabu? Hindi kwa Kiarabu ni dhuratun, au unaweza ukasema dhuratun shamiyatun, dhuratun shamiyatun, dhuratun shamiyatun. Dhuratun shamiya maanake ni hindi, au unaweza ukasema dhuratun bas, dhuratun hindi, dhuratun hindi, au unaweza ukasema dhuratun shamiyatun, dhuratun shamiyatun pia ni hindi. Kwa hiyo hindi linaitwa dhuratun shamiyatun, dhuratun shamiyatun, dhuratun shamiyatun, dhuratun shamiyatun manake ni hindi. Haya, nahisi tumepata faida japo kidogo leo. Insha Allah tutafikia hapa. Tulisema topiki yetu hii ya majina ya matunda itachukua sehemu tatu. Kwa hiyo leo insha Allah tupo sehemu ya pili. Usiache kufuatilia insha Allah nambari 3 au sehemu ya tatu ya majina yetu haya ya matunda. Insha Allah utapata faida na utajua lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa, kwani ni muhimu kuyasoma majina haya ili tukifika katika sentence ije iwe ni wepesi kabisa kutunga sentence hizi. Kwa hiyo insha Allah usiache kufuatilia video itakayofuata. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayyaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.